Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado huja subscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.
Natumai hujambo na ubuheri wa afya wakati huu ukiwa unatufuatilia kupitia digital platform zetu za Sauti Yetu Online TV kwa upande wa YouTube pamoja na Instagram. Leo tunakuja na makala maalum ambayo inamwangazia kiongozi shupavu, kiongozi miongoni mwa viongozi walioacha alama katika bara la Afrika. Naam, namzungumzia Muammar Gaddafi, kiongozi ambaye aliwahi kutawala ama aliwahi kuongoza nchi ya Libya, Waarabu miongoni mwa Waarabu katika bara la Afrika. Muammar Gaddafi alikuwa kiongozi wa Libya aliyeishi kutoka mwaka 1942 hadi mwaka 2011 na aliongoza nchi hiyo kwa njia ya utawala wa kidikteta kwa miongo kadhaa. Historia inaeleza kuwa hayati Muammar Gaddafi alizaliwa mnamo Juni 7 mwaka 1942 katika kijiji cha Kasri Abu Hadi karibu na Sirte, Libya. Alikuwa mtoto wa familia maskini ya Bedouin. Alikulia katika mazingira ya mashambani kule nchini Libya. Mwanzoni mwa uongozi wa Muammar Gaddafi, Gaddafi alijiunga na jeshi la Libya katika miaka ya 1960 na alikuwa ofisa mdogo katika mwaka 1969. Alikuwa na umri wa miaka takriban 27 hivi. Aliongoza mapinduzi ya kijeshi dhidi ya Mfalme Idris wa kwanza wa Libya ambaye alikuwa akiongoza nchi hiyo kwa mtindo wa kifalme. Gaddafi alichukua madaraka bila kumwaga damu nyingi na akaanzisha utawala mpya uliojivunia itikadi za kijamaa na Uislamu. Alitangaza mabadiliko makubwa na kuanzisha Jamhuri ya Watu wa Libya. Historia inaeleza kuhusu uongozi wake ambapo Gaddafi aliendeleza sera ya kupinga utawala wa mabeberu aliyejiweka kama mtetezi wa nchi za Afrika Mashariki ya Kati na dunia ya tatu. Alijulikana kwa kupinga nguvu za nchi za Magharibi, hasa Marekani na Uingereza, na alikuwa na msimamo mkali dhidi ya utawala wa Israel. Katika kipindi cha utawala wake, Gaddafi alianzisha mapinduzi ya kijamii na kiuchumi nchini Libya. Alijaribu kutekeleza mfumo wa jumhuria au utawala wa watu ambao ulijumuisha mfumo wa mashauriano na wananchi katika ngazi ya chini, ingawa mamlaka halisi yalikuwa mikononi mwa Gaddafi mwenyewe. Hata hivyo, mfumo huo ulijikuta ukikosa utulivu na ukufanikiwa katika kuboresha hali ya maisha ya wananchi wengi. Historia inaeleza kuwa kila alivyopigana na ubeberu, Gaddafi alijaribu kutengeneza uhusiano na mataifa ya Afrika pamoja na yale ya Mashariki ya Kati, akichangia katika masuala ya kisiasa, kiuchumi na kijamii. Alijitahidi kuunda Umoja wa Afrika na kuhimiza nchi za Afrika kujiunga na mfumo wa ushirikiano. Aliwekeza katika miradi ya maendeleo barani Afrika, lakini pia alihusishwa na vikundi vya kigaidi kama vile Al-Qaida na alituhumiwa pia kwa kushirikiana na mashambulizi ya kigaidi. Mnamo mwaka 2011, mapinduzi ya mwisho ya utawala. Katika mwaka 2011, vuguvugu la maandamano dhidi ya utawala wa Gaddafi lilianza. Liliungwa mkono na wananchi wa Libya. Hali ya kisiasa nchini Libya ilikuwa ngumu na maandamano yaligeuka kuwa vita vya wenyewe kwa wenyewe. Gaddafi alikataa kuachia madaraka na alijaribu pia kuzima upinzani kwa nguvu. Hali hiyo ilipelekea kuingilia katika vikosi vya NATO ambao walifanya mashambulizi ya anga dhidi ya vikosi vya Gaddafi. Mnamo Oktoba 20 mwaka 2011, Gaddafi alikamatwa na kuuawa na wanamgambo wa upinzani katika mji wa Sirte, mji wake wa nyumbani ambapo alikuwa akijificha. Hata hivyo, kifo cha kiongozi huyo shupavu kuwahi kutokea miongoni mwa viongozi barani Afrika kilileta mwisho wa utawala wa miaka 62 na kuacha hali ya kisiasa nchini Libya ikiwa tete. Historia inaeleza urithi wa Gaddafi ni mchanganyiko wa mafanikio na mashambulizi. Aliweza pia kuimarisha uchumi wa Libya hasa kwa kutumia mapato ya mafuta ya nchi hiyo kwa ajili ya maendeleo. Hata hivyo, Gaddafi Alikumbwa na ukosoaji mkubwa kwa utawala wake wa kikatili, ukiukaji wa haki za binadamu na upinzani wa ndani. Kifo chake kilileta machafuko zaidi nchini Libya na nchi hiyo ilijikuta ikikumbwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe ambavyo viliendelea kwa miaka mingi baadaye baada ya kuanguka kwa Gaddafi. Gaddafi atakumbukwa kama kiongozi aliyejitahidi kuibadilisha Libya na kuwa na ushawishi mkubwa katika siasa za Afrika, lakini pia kama mtu ambaye alilenga kudumisha madaraka yake kwa gharama kubwa. Makala haya yameandaliwa na Musa Ramadhani na kusimuliwa kwako na mimi Idi Mashaka Abdallah. Nikusihi endelea kutufuatilia Sauti Yetu Online TV kupitia digital platform zetu YouTube pamoja na Instagram at Sauti Yetu Online TV. Salia nasi.